Taarifa za Dira ya Wiki. Sasa hivi tujiliwaze na taarifa uzipendazo za MIRINDIMO, ambapo katika MIRINDIMO Rais Uhuru Kenyatta atoa ushauri kwa Ann Waiguru katika ndoa yake na wakili Kamotho Waiganjo. Mwanasiasa Musa Sirma naye asema watu waachane na tumbo lake hata kama ni kubwa. Na Seneta Agnes Zani azua gumzo bungeni kwa kusema kuwa jina jipya la Bwana Spika ni Bwana Mzungumzishi. Paul Nabiswa na mengi zaidi kwenye Vioja vya Wiki kwenye makala yapendayo ya MIRINDIMO.
Kirinyaga, gavana wa huko Ann Waiguru kaposwa haswa. Mwenye bahati hiyo ni wakili Kamotho Waiganjo aliyetumia akili kumtoa Mumbi.
Ile imebaki Ann, hiyo nguvu yote umeweka kwa kazi hizo, sasa utumie hiyo nguvu yote kuhakikisha Kamotho smiles every time he comes home in the evening.
Zulia jekundu huwa ishara ya heshima, si wote wanaruhusiwa kuikanyaga, na wanasiasa kama William Ruto wanajua siasa ni mchezo ovyo.
Hii siasa iko na juu na chini, na vitisho ni mingi, heshima ni kidogo, na hapa katikati mabroka ni wengi.
Lakini Ruto anapohubiri hayo, Musa Sirma anadhania wanatangatanga wana mzigo mkubwa wa usabasi.
Juzi kuliko kuongea juu ya vile watasaidia watu, mi nasikia sauti ilikuwa tu ya kusema vile nimekuwa kubwa sana. Jameni, mwili yangu unatakia nini? Mimi si slay queen kutakiwa kuwa nyembamba au kukua nini? Why?
Haya basi, Sirma pengine ameshiba. Wanahabari ambao hawajashiba huwa na nyuso tofauti tofauti kama alivyodhihirisha Caroline B.
Aki una record body.
Ila wanahabari pia wanapokosa tahadhari, madhara kwao ni dhahiri.
Zimejaa hapa kote na hapana. What the hell?
Na huko bungeni, Seneta Agnes Zani alizua zani bungeni. Bwana Spika ana jina jipya.
Kuna kitendo ambacho kinaitwa kuzungumza, na yule ambaye anakubali wenzake kuzungumza anaitwa mzungumzishi kwa Kiswahili. Kwa hivyo inaweza kusema Bwana Spika, na katika hali ya kuunda lugha ya Kiswahili unaiendelezea zaidi na kusema Bwana mzungumzishi.
Anaendelea kukubandika jina na kusema ya kwamba wewe ni mzungumishi. Mzungumishi.
Hapa leo wewe kuitwa mzungumzishi, Bwana Spika, naona hapo dadangu amenoga.
Ni kunoa mzee wangu.
Senator Zani, what did you say?
Unaningojea niombe msamaha kwa